Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye lile jambo ambalo lilikuwa limetuweka usiku hatulali kusubiri kujua kwamba tuzo itakuja nyumbani Tanzania au itaenda nchi gani limemalizika, na ndugu yetu msanii pekee ambaye alikuwa akituwakilisha taifa la Tanzania, Diamond Platnumz, amekosa tuzo hiyo, na mshindi wa tuzo ya BET katika kipengele cha Best International Act imeenda kwa Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria, na hii ni mara ya tatu mfululizo kwa Burna Boy kuweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act katika tuzo za BET. Lakini pia hii ni mara ya tatu kwa Simba kuweza kukosa tuzo hii kwa sababu amekuwa nominated mara tatu, lakini pia anakuwa hajabahatika kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Mara ya kwanza alikuwa nominated mwaka 2014 lakini hakubahatika kupata. Hivyo hivyo alikuwa kwa mwaka 2016 na mara hii ya mwaka 2021 lakini pia hajaweza kupata. Lakini tumeona namna ambavyo msukumo mwaka 2021 umekuwa mkubwa sana. Nadhani next time akiwa nominated basi tuzo itakuja nyumbani Tanzania. Kiukweli imekuwa ni majonzi, hatujapendezwa na kuona Mtanzania mwenzetu anakosa tuzo ile, kwa sababu maombi, sala zote tulizielekeza kwake, lakini siku zote kama ambavyo unajua kilichopangwa na Mwenyezi Mungu huwa kinaenda kama ambavyo kilipangwa. Ilipangwa Burna Boy aweze kuwa mshindi na hatimaye Burna Boy ameshinda. Tumeona maneno aliyozungumza pale baada ya kupata tuzo, vingi sana vimetokea. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao anaonekana mwenye ujasiri. Kuna kitu amekiandika kupitia Instagram page yake hata baada ya kukosa tuzo, ikapelekea watu wengi kuweza kumpongeza, kumwambia una ujasiri wa hali ya juu sana. Angekuwa mtu mwingine sasa hivi hata simu asingeshika, angekuwa ni mwenye majonzi, ana maumivu. Ni kweli huwezi kuwa una furaha kwa sababu umefunga safari kutoka Tanzania mpaka nchini Marekani ukitarajia utarejea na ushindi nyumbani, lakini imekuwa sio kama ambavyo ulidhani. Sasa majonzi yatakuwepo, lakini ujasiri wa kushika simu, kuweza kuandika kitu na kuwashukuru wale wote waliokuombea si jambo dogo, si jambo dogo. Kiukweli ni jambo ambalo linatia moyo. Nataka nikusomee kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Aliposti picha 4 ambazo alikuwa na meneja wake Babu Tale, na katika vazi ambalo alikuwa amelivaa usiku wa jana, vazi la Kimasai, akiwakilisha Uafrika, akiwakilisha Utanzania. Kiukweli alipendeza sana. Ni moja kati ya vazi ambalo hata kama amekosa tuzo, lakini duniani watu wamemtambua kwamba yule ni Mtanzania. Na akaandika kwamba kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ninaamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Hiyo ndio ilikuwa caption yake ambayo aliandika akishukuru. Kubwa zaidi hapa alikuja kushukuru namna ambavyo Watanzania walijitoa. Kiukweli katika tuzo hizi tuliona namna ambavyo umoja ulikuwepo. Hadi bungeni anazungumzwa Simba wapi kwenye mitandao, ingawa pia palikuwepo pana baadhi ya Watanzania ambao wao walionyesha dhahiri hawapo upande wake. Mtu kama Mwijaku, nadhani leo atakuwa na furaha kwa sababu Mwijaku alikuwa akimsupport Burna Boy na tuzo imeenda kwa Burna Boy kabisa. Lakini pia tuliona wale wanasiasa ambao walionekana kuto kumsupport Simba na hata wakadiriki kupiga kura ili Diamond Platnumz aweze kuondolewa katika nominated za BET. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kina utofauti. Walikuwepo watu wenye kumsupport, pia walikuwepo watu wasiomsupport. Lakini tukienda katika ukweli, walillahi, watu waliomsupport walikuwa ni wengi sana kuliko ambao hawakumsupport. Ndio maana ilikuwa kila siku tukiimba Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, BET, na ingekuwa kabisa kuna upigaji wa kura zile unaenda unapiga kabisa, alafu inaruhusiwa Not Academy ndio inapiga kura. Kiukweli tuzo ilikuwa yetu. Yaani Nigeria walikuwa kimya, lakini sisi tulikuwa tuna imani kwamba tunaichukua. Sema tu ndo vile katika kufuatilia kimuziki, Burna Boy kuna sehemu fulani ambayo amempiga fimbo Simba. Burna Boy muziki wake umefika mbali. Pia Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kupenyeza muziki wao katika mataifa mbalimbali tofauti na sisi kama Watanzania. Kwa hiyo kwenye ushindi Simba alistahili kushinda kwa yale aliyofanya katika muziki wetu wa Tanzania. Lakini ukienda huko duniani pia nadhani Burna Boy ni kama kuna sehemu fulani hivi imeonekana amemzidi Simba, na ndio maana wanasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo Simba amekubali na amesema kwamba anatushukuru wote ambao tuliweza kuungana kuweza kumwombea na kumsupport ili aweze kuchukua tuzo hii, awe ni Mtanzania asiwe Mtanzania, wale wote ambao walimsupport basi anawashukuru sana. Na kubwa zaidi ambalo amelisema, anatamani sana next year kwenye tuzo za BET basi Mtanzania asiwe mmoja, awepo tena mwingine. Unadhani kama pangekuwa pana Watanzania watatu au wanne wanawania hizo tuzo, si moja tu lazima angeshinda. Yani wanakuwepo wanne au watatu, alafu mnakosa wote, lazima mtaumia, lakini lazima angepatikana mmoja wetu akawa mshindi. Kwa hiyo kiukweli Simba ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, lakini na sisi pia tunampongeza. Hatua tu aliyofikia ni kubwa, yani kuwa nominated tu pale kwenda kufika kule, yani anatajwa Burna Boy huko pale, ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa ya pongezi na ni kuendelea kupambana. Next time inshallah, basi tuzo itakuja nyumbani Tanzania. Watu mbalimbali wamejitokeza kumpongeza, na hata lile vazi ambalo alivaa limekuwa ni vazi ambalo lilileta taswira fulani hivi katika utamaduni wa Tanzania, tena kule katika nchi za watu, namna ambavyo amevaa Kiafrika zaidi, watu wamepigilia masuti, yeye akaona hapana, mimi naingia zangu Kimasai, yani naingia zangu na shuka zile za Kimasai, micheni cheni kama yote, ili mradi tu nionekane mimi ni Mtanzania. Na kiukweli alipendeza, alipendeza sana sana sana. Nimeona posti ya Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamempongeza Diamond Platnumz na ameandika, umeitangaza nchi yetu, umetangaza sanaa ya muziki wa Tanzania, umetangaza utamaduni wetu kupitia vazi maridadi la Kimasai. Maendeleo ya sanaa na uhifadhi wa mila na desturi vinaweza kustawi pamoja. Hongera sana Diamond Platnumz. Lakini pia niliona posti ya kaka yake Romy Jons, yeye aliandika, let's get back to work mdogo wangu, commercial break imepita. Tambua Watanzania pamoja na taifa kwa ujumla wana mapenzi na wewe makubwa sana sana sana. Basi endelea kulibeba taifa letu mgongoni mwako. Natumai vazi letu la Kimasai wamelifahamu sasa na kutaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Mwisho, sababu ya Wizkid kutoshobokeaga tuzo, anajuaga kabisa atakayeshinda wakati wa kushindanishwa ndio huwa anapewa ukubwa kwa kipindi hicho. Sasa wewe jiulize, Burna Boy na Wizkid nani mkubwa? Essence wameimba celebrity wangapi ulimwenguni? Wizkid, Diamond, Burna Boy, nani anaongoza kwa namba Afrika? Tuzo huleta faraja katika kazi husika na sio ndio kipimo cha ukubwa. Kamata by Diamond Platnumz out now. Ndivyo ambavyo alimaliza. Romy Jons yeye alimwambia arejee kazini waweze kupambana, na akasema kwamba atambue tu taifa la Watanzania wako pamoja na yeye na wamemwamini, hivyo basi asije kuwaangusha, aendelee kulibeba taifa mgongoni mwake. Na akasema kwamba natumai vazi letu la Kimasai wamelitambua na wamelifahamu, basi watakuja kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini akasema kwamba mwisho, sababu ya Wizkid kutoshobokeaga tuzo, anajuaga kabisa atakayeshinda wakati wa kushindanishwa ndio huwa anapewa ukubwa kwa kipindi hicho. Anasema kwamba inaonekana Wizkid hakuweza kushobokea tuzo hizi kwa sababu anaamini Burna Boy ndo angeweza kushinda. Anasema atakayeshinda wakati wa kushindanishwa ndio huwa anapewa ukubwa kipindi hicho. Kwa hiyo Burna Boy ni mkubwa kuzidi yeye, Diamond Platnumz, Aya na Makura na wengine ambao walikuwa wakishindana kutoka mataifa mengine. Lakini anasema kwamba Wizkid hakuzishobokea tuzo hizi kwa sababu alijua tu ataweza kupewa labda mtu mwingine. Na hapa ni kama vile ameonyesha kudoubt kutokana na ushindi wa Burna Boy, kwa sababu anasema kwamba ukiangalia namba, Burna Boy ni mkubwa kumzidi Wizkid. Yeye anaamini Wizkid ni mkubwa kumzidi Burna Boy. Anasema kwani Burna Boy anamzidi Diamond Platnumz? Hapana. Kwa hiyo yeye anachoamini ni kama vile tuzo haikustahili kwenda ilipoenda. Sijajua point yake ilikuwa wapi, lakini ndo vile si unajua kuna namna lazima roho iume, kwa sababu ni ndugu yako, mbali na ndugu yako Mtanzania mwenzio tayari amekosa tuzo. Maneno hayakosi, huyu atasema hili, huyu atasema hili, na siku zote mtazamo wa mtu lazima uheshimiwe. Huo ulikuwa ni mtazamo wa kaka Diamond Platnumz ambaye ni DJ wake pia, R the DJ Romy Jons. Mashabiki pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpongeza sana. Ukipita katika posti ambayo aliposti mwenyewe Diamond Platnumz, kuna comment nyingi sana za mashabiki wenye kumpongeza. Wengine wanasema ni bora ameshindwa, pasingekalika, sijui nini. Jamani, huu ulikuwa ni ushindi wa Watanzania.
Kiukweli watu tumeumia, hatukufurahishwa na kilichotokea. Yaani kila mmoja alitamani tuzo ije nyumbani Tanzania. Ungekuwa proud kiasi gani siku ya leo tunatangaza kwamba Diamond Platnumz anatua kesho pale Terminal 3 wa Tanzania tukampokea na kuja na tuzo yetu? Lazima tungekuwa na furaha. Kwa hiyo kilichotokea hakijawafurahisha wengi, lakini kama ambavyo unajua asiyekubali kushindwa si mshindani, na katika mashindano yoyote yale lazima apatikane namba 1 na namba 2. Kwa hiyo si mbaya, next time inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tuzo itakuja nyumbani Tanzania. Hiyo ndio story ambayo tulikuletea kuweza kufahamisha kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika baada ya kukosa tuzo ya BET. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.